Wa Laromoru katika kaunti ya Baringo wamerejea makwao kufuatia kurejea kwa utulivu kinyume na ilivyokuwa hapo awali zaidi ya miaka 10 walipotoroka makwao kwa hofu ya majahili. Taarifa hii imeandaliwa na Ken Ruto na kutiwa sauti na Ruth Sarmwei Chesenge.
Hii ni barabara ya Kiserian kuelekea Mukutani, Baringo Kusini. Miaka ya hapo awali, barabara hii ilikuwa miongoni mwa maeneo hatari kufuatia mashambulizi ya mara kwa mara ya majahili. Watu wengi walipoteza maisha yao, akiwemo afisa wa akiba aliyepigwa risasi mwaka uliopita akitoa ulinzi. Hii leo tunatangamana na kina mama wakibeba nyasi za kuezeka nyumba zao, taswira kinaya na hali ilivyokuwa miaka ya hapo awali.
Amani imekuja. Naomba tu wenzetu wenye wako nje ama nchi za watu zingine turudi nyumbani, tukuje tutoe nyasi. Nyasi bado mingi, tulienda mpaka huko Narok, huko mbali, hata tufike karibu Mkutani.
Veronica ni mmoja wa wakazi wa eneo hili la Laromoru wanaojaribu kujenga maisha yao upya baada ya kuwa wakimbizi kwa miaka 13 iliyopita.
Kitambo hatukuwa na manyumba, hata sasa ukikuja huko kwa nyumbani hatuna manyumba kabisa, yote imeanguka. Na kwa sababu amani ndio saa hii harakati sasa tumeamua kuja kutoa nyasi.
Mzozo haikuanza mbali, ilianza tu hapa hapa mahali ambayo tulianza amani, ikaanza hii laini, kukatokea mambo na wizi kidogo kidogo, wizi ikapanda huko juu, ikateremka hapa chini.
Kijiji hiki kiko chini ya milima ya Ngelecha na mkabala milima ya Karkaron na bonde la Tandare, maeneo yaliyojulikana kama maficho ya majahili na kupelekea serikali kutangaza kama eneo hatari na hata kutuma vikosi vya KDF kuwatimua kutoka mafichoni.
Eneo hili lilikuwa linajulikana kuwa eneo lenye vita, ilikuwa uwanja ya vita, lakini sasa tukaamua haiwezi kuwa uwanja wa vita tena.
Kando na hatua ya serikali kuvileta vikosi vya usalama, mikutano ya amani kati ya jamii zinazozozana imesaidia kurejesha hali ya ushwari.
Na hii catchment wana watoto zaidi ya 300 ambao hawaendi shule, na nashukuru kwa sababu serikali yetu wanataka watoto wote waende shule. So hao wamekubaliana wizi ya ng'ombe sasa na mbuzi wao wamewachana nayo.
Ili kudumisha amani hapa, madarasa mawili ya chekechea yamejengwa kunufaisha jamii hizo mbili. Vilevile, barabara imekarabatiwa katika maeneo ya Chebinyiny na Sambaka ili kurahisisha usafiri na shughuli za usalama. Ruth Sarmoi Chesenge, NTV.